Sadakta mtazamaji, shukran kwa kuungana nami kwenye sehemu hii ya jarida ambapo kama nilivyokujuza awali ni sehemu ya mazungumzo na hatukosi la kuzungumza leo tukiwa tunalizamia swala la madeni, lakini naarifiwa kwamba kuna madeni yenye faida au mapato na kuna madeni ya hasara, lugha ya kimombo wakiita bad and good debts. Tutakuwa tunalizamia swala hilo kuweza tu kupata kujua basi ni madeni yapi ambayo yanavuka mipaka na kuwa mazuri, kwa sababu tunajua deni lolote lile lazima litakupeleka mbio, lakini wanasema kuna yale ambayo ni mazuri na unaweza kuingia kwenye madeni hayo na bado ukapata manufaa. Kisha tuangalia basi kama tunavyotarajia madeni mabaya basi ni yapi na hatari zake ni zipi, na pia ukiingia kwenye hili deni baya utakuwa unajikwamua kwenye njia zipi. Ndani ya studio ninaye George Kimani ambaye ni mtaalamu wa hela. Asante sana kwa kuja na karibu. Na pia nimeungana na Leonard Njoroge ambaye ni mkuu wa biashara kwenye shirika la kupeana mikopo la Incredo Finance. Karibu sana, utakuwa unatuambia iwapo mikopo ipi tunafaa kuchukua ambayo haitatutia kwenye madeni. Mimi naona mkopo ni mkopo tu bwana, yote inakuweka kwenye sehemu ile ile moja. Labda tukianza tu kwa manufaa ya mtazamaji, tuweze kufafanua tu aina za madeni, tukianza labda na George.
Asante sana, ninashukuru sana. Ningependa kuchukua wakati huu kuwasalimia watazamaji wetu na niwaambie tunawakaribisha sana katika huu mjadala. Nianze na kusema ya kwamba pale nje kwa mtaa watu husema mwanamume ni madeni, mtu ni madeni. Huwezi ukayafanya maisha vizuri kama hujapata deni. Na kwa hiyo jambo basi kunakuwa na deni ya aina mbili. Kuna deni ambalo ni mzuri na kuna deni ambalo ni baya. Deni ambalo ni mzuri ni deni ambalo linakusaidia kujijenga katika utajiri wako, ama linakuweka katika mahala ambapo siku za usoni utaweza kutengeneza utajiri mwingi. Hayo ndio characters ya deni ambalo ni mzuri. Lakini deni ambalo ni mbaya, bad debts, ni deni ambalo unakopa na linaathiri hali ya utajiri wako. It makes you to be poorer. Na hili deni ambalo tunasema ni mbaya linakuwa na mahusia mbili kwa kawaida. Ya kwanza ni deni ambalo umekopa la kutumia kununua kitu ambacho unatumia. We call it the consumption debt. Unakopa ndio utumie hiyo kitu. Sasa kama ni unakopa utumie, hilo jambo halitakusaidia kutengeneza utajiri. Jambo la pili ambalo linaonekana katika hili deni ambalo ni mbaya ni kwamba unachukua deni ununue kitu ambacho value yake ina depreciate. So ukinunua leo, tuseme umenunua hicho kifaa 1 million. Baada ya mwaka moja value yake ama dhamana yake itakuwa chini ya milioni 1. Basi hilo ni deni baya.
Naam. Asante. Na labda tumshirikishe Leonard ambaye nakumbuka alikuwa anazungumza kabla kuanza kipindi hiki kwamba kuchukua